Kutokana na sintofahamu ambayo imekuwa ina kuwepo. Niseme tu kwamba hivi karibuni kumekuwepo na taarifa nyingi kuhusiana na swala la upatikanaji wa mafuta. Na baadhi ya maeneo kumejitokeza especially pembezoni mwa nchi kumejitokeza na changamoto kidogo za upatikanaji wa mafuta. Kwa nikaona ni wakati mzuri kwamba tupeane maelezo nini kinachoendelea kuhusiana na swala hili. Labda nianze kwa kusema tu kwamba moja ambalo nisiye nikalisahau kulisema kwamba mafuta yapo. Narudia tena hii kauli kwamba mafuta yapo licha ya kuwepo kwa changamoto katika mwenendo wa uchumi wa dunia ambao kwa kiasi moja au kingine kimeathiri mwenendo wa uchumi duniani, ikiwemo swala la upatikanaji wa dola katika masoko ya kifedha duniani. Lakini inapokuja swala la upatikanaji wa mafuta, napenda ni watoe hofu wananchi na ni watoe hofu kupitia kwenu kwamba mafuta nchini yapo. Na ninasema hivi kwa sababu nina taarifa zinazojitosheleza. Tulivyoanza kupata kelele siku ya Ijumaa kwamba kuna baadhi ya maeneo pembezoni mwa nchi inaonekana kwamba kuna uhaba wa mafuta. Waziri mwenye dhamana ya nishati ambaye pia ni naibu waziri mkuu, Mheshimiwa Dr. Biteko alituagiza kwamba tufanye tathmini inayojitosheleza kuhusiana na hili swala. Kwa hiyo kuanzia siku ya Ijumaa tumepitia depo takriban 11 ambazo ziko Dar es Salaam. Tumepitia depo zote zilizo Kigamboni pamoja na Kurasini. Tukajiridhisha kwamba mafuta yapo. Kwa upande wa mafuta ya petroli ambayo kitaalamu wanaita PMS, tunayo mafuta yanayotosheleza siku 19. Kwa kawaida mafuta tunakuwa nayo siku kuanzia 24 mpaka 30, lakini haya mafuta ya siku 19 yanatosheleza mahitaji. Na kwa upande wa diesel tuna mafuta ya kutosheleza siku 18, tukiondoa mafuta kwa ajili ya migodi ambayo na yenyewe yapo kwenye maghala ambayo ni ya siku 31. Nasema yapo kwenye maghala kwamba haizuiliwi kutumia mafuta hayo kuingia kwenye soko la kawaida, lakini tunatenganisha hivyo kwa ajili ya kuhakikisha utawala. Tunayo mafuta ya ndege ya siku 36 na tunayo mafuta kwa ajili ya wanaita mafuta ya taa, kerosene ya siku 58. Mafuta haya yanatosheleza mahitaji ya nchi maeneo yote. Na pia licha ya kwamba au mafuta yapo, kuna meli ambazo zimeshafunga, zimeshatia nanga, zinasubiri kufunga. Na tuna meli moja inaitwa MT Elie Lady ambayo ina mafuta ya diesel milioni 58. Tunayo Emma Grace ambayo hivi ninavyoongea imeshafunga Inashusha mafuta takriban lita milioni 17, na tunayo ingine ambayo inaitwa High Tide ambayo ina lita milioni 22. Na kwa mahitaji ya mafuta, mahitaji yetu ya mafuta mfano ya petroli kwa siku ni kama petroli ni kama milioni 4.5, lita milioni 4.5, na kwa mafuta ya diesel ni kama mahitaji ya lita milioni 6 mpaka 6.5. Kwa hiyo hata haya ambayo meli, sio kwamba meli zinakuja, hizi ni meli ambazo ziko bandarini zinasubiri kufunga zianze kushusha, zina mafuta yanayojitosheleza. Na pia zabuni ya kuleta mafuta mwezi wa 10 tayari limeshakamilika na atakayeleta ameshapatikana. Sasa nasema haya kwa maana kwamba kinachoongeleka zaidi ni kwamba mafuta hayapo kwa sababu ni ya dola tu, kwamba mafuta hayapo kwa sababu dola hamna. Meli hizi ambazo nimezitaja kwa kiasi kikubwa nyingi zimeshalipiwa tayari kati ya 50% mpaka 80% zimeshalipiwa tayari. Maana yake ni kwamba zikishusha tayari ya mafuta yanaingia kwenye soko. Kwa hiyo pamoja na changamoto ya ambayo inasemwa sana ya dola, lakini kiuhalisia ni kwamba nchi bado ina mafuta yanayotosheleza mahitaji. Nasema hivi ili tuelewane na mnisaidie, na nafikiri Kaguta nisaidia next time tutakapokuwa tunaenda kwenye hizi depo, inabidi waandishi wa habari twende nao ili tuwe na uelewa wa pamoja na kuelewa mfumo mzima wa uagizaji mafuta. Wakala wa uagizaji mafuta PBPA ndio ambao wanaratibu uagizaji wa mafuta. Sisi tunasimamia shughuli zingine kuhakikisha upatikanaji wa mafuta nchini. Sasa kumekuwepo na changamoto kidogo ambazo kwa sababu na nyinyi ni wafuatiliaji mtakuwa mnajua nini kinachoendelea, kwamba kutokana na changamoto za kidunia na siasa za kidunia ambazo tunaziita geopolitics, tumejikuta kama ambavyo Tanzania ni sehemu ya nchi ya dunia, sio kisiwa, tunaathiriwa na changamoto ambazo zipo. Nitaeleza kwa uchache japokuwa mmezisikia.